Ndugu wananchi, naomba nichukue fursa hii kuwajulisha kwamba ratiba ya zoezi la uandikishaji wa wanafunzi ilikwisha wa darasa la awali pamoja na darasa la kwanza ilikwisha kuanza kuanzia mosi Oktoba 2023, au wengine wanasema kuanzia tarehe 1 Oktoba 2023, na tunatarajia hili zoezi likamilike mwezi Machi 2024 tarehe 31. Katika malengo ya uandikishaji elimu ya awali, wilaya ya Uyui inatarajia kuandikisha watoto 22,107 ambao kati yao wavulana ni 11,134 na wasichana ni 10,973. Lakini hadi sasa watoto waliojiandikisha au tuliofanikiwa kuandikisha ni watoto 3,766, ambapo kati yao wavulana ni 1,818 na wasichana ni 1,948, sawa na asilimia 17 tu ya lengo. Na darasa la kwanza malengo ni kuandikisha jumla watoto 19,836, kati yao wavulana ni 9,810 na wasichana ni 10,026. Hadi sasa tumefikia asilimia 36 tu ya watoto ambao tunatarajia waweze kujiandikisha au tuwe tumekamilisha kama wilaya kuandikisha. Aidha, katika uandikishaji wa watoto wenye umri wa kuandikisha, darasa la awali tunaandikisha watoto kuanzia miaka 4 hadi miaka 5 na darasa la kwanza tunaandikisha kuanzia miaka 6 hadi miaka 12. Kwa mujibu wa taarifa za uandikishaji kufikia tarehe 24 Novemba 2023, watoto waliojiandikisha ngazi ya elimu ya awali ni 3,766, sawa na asilimia 17, na watoto 7,048 kwa upande wa darasa la kwanza, sawa na asilimia 36. Aidha, kutakuwa ni watangazia wananchi wa wilaya ya Uyui kwamba kutakuwa na zoezi muhimu sana katika wilaya yetu la kutembelea kaya kwa kaya tarehe 29 ya mwezi Novemba 2023, ambapo vikosi mbalimbali vitatembea kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kaya kwa kaya, kata kwa kata, na mimi mkuu wa wilaya nitashiriki katika hili zoezi kuhakikisha kwamba watoto wanaandikishwa. Kwa hiyo ninaomba katika zoezi hili la Novemba 29, 2023, wazazi au walezi ambao wanakaa na watoto hao niliyosema, lakini pia ni wasii wazazi wale ambao hawatawaandikisha watoto ambao wanatakiwa kuwa shuleni kama ni darasa la awali au wanaotakiwa kuwa darasa la kwanza, wale ambao hawataandikisha watoto wao, basi sheria, kanuni na taratibu ambazo mzazi atatakiwa kuzipata zitatumika, tutazitumia vizuri kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaandikishwa na wanapata elimu.